Naitwa Mkamiti Kibayasi na hivi sasa unatazama Maisha na Afya ya VOA Swahili kutoka mjini Washington DC. Heri ya mwaka mpya kwa wewe mtazamaji unayeniangalia mahala popote ulipo. Natumaini mmevuka na kuingia 2022 mkiwa na afya njema, lakini mwaka 2021 umekuwa na changamoto zake za afya na ustawi ulimwenguni, kuanzia mapambano ya kitaifa na kimataifa dhidi ya COVID-19 ambayo bado ni tishio kila kona ya dunia, na mabadiliko ya hali ya hewa na athari zake kiafya. Hata hivyo, kulikuwa na habari njema ambapo shirika la afya duniani WHO lilitangaza chanjo ya kwanza dhidi ya malaria. Kwa upande mwingine, chanjo dhidi ya COVID-19 zilianza kutolewa hapa Marekani, Ulaya na mpaka Afrika. Hakika COVID-19 bado ni changamoto kwa afya ya kila mtu duniani kutokana na uhalisia na namna kirusi kinavyosambaa kwa haraka. Leo tutakuonyesha ripoti fupi za afya tulizokuletea mwaka 2021. Tunaanza kuangalia kichaa cha mbwa. Ni ugonjwa ambao unaweza kuenea kwa watu pamoja na wanyama kama waking'atwa au kukwaruzwa na mbwa mwenye kichaa. Mwaka 2017 kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa cha Marekani CDC kiliripoti kwamba kila mwaka maelfu ya watu wanaambukizwa kichaa cha mbwa nchini Ethiopia na inakadiriwa watu 2700 hufariki, moja ya viwango vya juu zaidi vya vifo vya kichaa cha mbwa duniani. Mji mkuu wa Addis Ababa unachangia kwa kuwa na idadi kubwa ya mbwa wasio na makazi maalum. Maelfu ya watu Ethiopia na inakadiriwa watu 2000, moja ya viwango vya juu zaidi vya vifo duniani. Mji unachangia kwa kuwa na idadi kubwa ya mbwa wasio na makazi maalum. Maelfu ya watu Ethiopia na inakadiriwa watu 2000, moja ya viwango vya juu zaidi vya vifo duniani. Mji unachangia kwa kuwa na idadi kubwa ya mbwa wasio na makazi maalum. Maelfu ya watu Ethiopia na inakadiriwa watu 2000, moja ya viwango vya juu zaidi vya vifo duniani. Mji unachangia kwa kuwa na idadi kubwa ya mbwa wasio na makazi maalum. Maelfu ya watu Ethiopia na inakadiriwa watu 2000, moja ya viwango vya juu zaidi vya vifo duniani. Mji unachangia kwa kuwa na idadi kubwa ya mbwa wasio na makazi maalum. Maelfu ya watu. Mwaka uliopita pia umeshuhudia ongezeko la saratani ya matiti katika maeneo kadhaa barani Afrika. Huko nchini Tanzania, Inasemekana uelewa mdogo juu ya elimu ya masuala yanayohusiana na saratani ya matiti, ikiwemo kujichunguza, kuto kujikubali baada ya kugundua mtu ana tatizo hilo, gharama za matibabu na unyanyapaa katika jamii ni miongoni mwa changamoto nyingi sana zinazozikabili jamii nyingi, na hivyo basi huchangia pakubwa athari mbaya za kiafya yanayohusiana na saratani ya matiti, ikiwa kuto kujikubali baada na tatizo hilo. Mwa changamoto nyingi sana jamii nyingi, na hivyo basi huchangia pakubwa kiafya. Yanayohusiana na saratani ya matiti, ikiwa kuto kujikubali baada na tatizo hilo. Mwa changamoto nyingi sana jamii nyingi, na hivyo basi huchangia pakubwa kiafya. Yanayohusiana na saratani ya matiti, ikiwa kuto kujikubali baada na tatizo hilo. Mwa changamoto nyingi sana jamii nyingi, na hivyo basi huchangia pakubwa kiafya. Yanayohusiana na saratani ya matiti, ikiwa kuto kujikubali baada na tatizo hilo. Mwa changamoto nyingi sana jamii nyingi, na hivyo basi huchangia pakubwa kiafya. Yanayohusiana na saratani ya matiti, ikiwa kuto kujikubali baada na tatizo hilo. Mwa changamoto nyingi sana jamii nyingi, na hivyo basi huchangia pakubwa kiafya. Yanayohusiana na saratani ya matiti, ikiwa kuto kujikubali baada na tatizo hilo. Mwa changamoto nyingi sana jamii nyingi, na hivyo basi huchangia pakubwa kiafya. Yanayohusiana na saratani ya matiti, ikiwa kuto kujikubali baada na tatizo hilo. Mwa changamoto nyingi sana jamii nyingi, na hivyo Basi huchangia pakubwa kiafya. Vilevile mwaka uliopita tumeshuhudia ongezeko la watu haswa barani Afrika kutumia dawa za asili kujikinga na COVID-19. Utata kuhusu je, madawa ya asili yanafanya kazi inavyostahili bado unaendelea, lakini hata hivyo wengi wakigeukia huko kutafuta namna ya kuinua kinga zao za mwili. DRC ilishuhudia ongezeko kubwa la watu wanaotumia madawa ya asili. Kiafya. Kazi inavyostahili. Wengi wakigeukia huko kutafuta namna zao za mwili. Ongezeko kubwa la ya asili. Kiafya. Kazi inavyostahili. Wengi wakigeukia huko kutafuta namna zao za mwili. Ongezeko kubwa la ya asili. Kiafya. Kazi inavyostahili. Wengi wakigeukia huko kutafuta namna zao za mwili. Ongezeko kubwa la ya asili. Kiafya. Kazi inavyostahili. Wengi wakigeukia huko kutafuta namna zao za mwili. Ikiwa na sura mpya kabisa, Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu. Kabla hatujamaliza kipindi cha leo, basi ningependa kusisitiza kuhusu afya ya akili, jambo ambalo limekuwa tatizo sana mwaka uliopita. Watu wengi kuliko ilivyo kawaida wameathiriwa na matatizo ya akili ulimwenguni kote, huku suala hili likiendelea kuwa tatizo kubwa Afrika na dunia kwa jumla. Chukua hatua, ongea na wataalam kuhusu yale yanayokusumbua na usiweke mambo mengi moyoni mwako. Vilevile jamii tunashauriwa, tunapoona mtu anayetaabika kiafya, basi tumsaidie kwa upole na mapenzi ya kibinadamu. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Namshukuru Maulana kunipa fursa ya kukuletea Maisha na Afya juma hili na kutakia mafanikio na afya njema tunapouanza mwaka 2022. Taarifa pamoja na ripoti zaidi za afya zinapatikana voaswahili.com, kisha bonyeza Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.